Ya Nyiko Kadi sasa tuangazie mengine ambapo mbunge wa Likuyani Innocent Mugabe ameongoza harambee kuchangisha fedha kusaidia shule ya upili ya St.Anne's Nzoia. Shule hiyo imekuwa ikikabiliwa na tishio la kupigwa mnada kutokana na madeni makubwa yaliyoathiri shughuli zake. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, mbunge huyo amesema shule hiyo imepitia changamoto nyingi, akitoa wito wa juhudi za pamoja kuikomboa. Wanafunzi wa zamani na wazazi wameendelea kusaidia shule hiyo, huku wito ukitolewa kwa wahisani wengine kuisaidia kujikwamua kutoka katika madeni. Shule hiyo ni miongoni mwa shule za zamani zilizofanya vizuri katika mitihani. Katika harambee hiyo, shule hiyo ilifanikiwa kulipa deni la zaidi ya shilingi milioni 1.
Wa 1971.
Principal wetu.
Kama mbunge wenu pia ni kuwahakikishia tu kwamba mimi nitasimama na nyinyi, tutatembea na nyinyi kuhakikisha kwamba shule yetu inasimama wima, inasonga mbele, inapata miundo misingi na wanafunzi wanapata mazingira mazuri ya kufanya nini, ya kusomeshwa. Wale watoto wetu wengi ambao wako kwa hivi vijiji, badala ya kwenda mbali kutafuta shule, wote wakuwa wanakuja wapi? Hapa.
Ng'ang'ania hii shule mpaka nikakuhurumia, nikasema wa, lakini kwa sababu atafutaye hafanyi nini? Hachoki. Ukiona amechoka, jua amefanya nini? Amepata. Na hivi saa hizi unaona penye tunaelekea, si karibu tupate. Saa hizi hii shule iko huru. Saa hii ile mambo walikuwa inafinya wazazi, inafinya walimu, inafinya wanafunzi. Si unaona Mungu ameshuka.